Siku ya leo tumekutana na wahariri kwa ajili ya kuwafahamisha mambo makubwa ambayo yamepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni, especially zile sheria mbili kubwa. Kuna hii sheria ya kwanza ambayo imeletwa kwa mswada namba 7, na zaidi focus yetu hapo au kipaumbele chetu kilikuwa kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, lakini pia sheria ya pili ni sheria ya kuzuia na kudhibiti utakatishaji fedha. Kimsingi kwa nini tunafanya shughuli ya leo? Shughuli ya leo lengo ni kuwajulisha wahariri ili pia na wao, sababu tunajua wahariri wana mchango mkubwa sana katika jamii, wafahamu ni masuala gani katika sheria ya mwenendo wa makosa jinai ambayo bunge imepitisha. Kuna yale mazuri, lakini kuna yale ambayo bado yana changamoto. Kwa mfano tukianza katika sheria ya mwenendo wa makosa jinai ya mwaka 1985, sheria hii imeweza kurekebisha kile kifungu cha 91 ambacho kinazungumzia nolle prosequi. Tumekuwa tukisikia nolle prosequi kwamba ni mamlaka ambayo amepewa mwendesha mashtaka wa serikali katika makosa haya ya jinai kuweza kumwachia mtu pale ambapo anaona hakuna ushahidi wa kutosheleza. Lakini bahati mbaya ni kwamba kifungu hichi kilikuwa kinatumika katika namna ambayo watu wengi wamekuwa na malalamiko, kwa sababu watu wanaachiwa kifungu hicho baada ya siku mbili au siku hiyo hiyo, hata lisali moja au sekunde hiyo, akitoka tu anakamatwa tena, anakamatwa tena, yaani kulikuwa hakuna limitation. Lakini sheria ambayo imepitishwa na bunge ni kwamba inataka sasa mwendesha mashtaka kama akitumia kifungu cha nolle ndani ya masaa 24, kama atamkamata tena yule mtu, basi ndani ya masaa 24 aweze kumfikisha mahakamani na awe na ushahidi wa kutosha. Kwa maana yake ni kwamba angalau kutakuwa kuna udhibiti kwa kuweza kuzuia mtu kuachiwa na kukamatwa, kuachiwa na kukamatwa mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzoni. Lakini pia jambo kubwa la pili ni swala zima la kutomshtaki mtu hadi upelelezi utakapokamilika. Kumekuwa kuna hiyo changamoto, watu wanashtakiwa lakini upelelezi haukamiliki, hakuna ushahidi wowote, watu wamekuwa wakiendelea kusota katika mahabusu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kifungu hichi angalau kimeleta sasa mabadiliko ya kwamba mtu asishtakiwe mpaka pale upelelezi utakapokuwa umekamilika. Ingawa kuna makosa ambayo yamewekwa kwamba hayo hata kama upelelezi haujakamilika basi mtu anaweza akashtakiwa. Kwa mfano kosa la uvamizi wa kutumia silaha ni kosa, shambulizi la kutumia silaha ni kosa, kuna kosa la shambulizi la mwili na hiyo uvamizi wa kutumia silaha, makosa ambayo hata kama upelelezi haujakamilika huyu mwendesha mashtaka anaweza akamshtaki huyo mtu wakati anaendelea kufanya upelelezi. Kwa hiyo ni swala ambalo tunaona angalau kuna ukomo wa upelelezi. Hata kama anapewa nafasi ya kumshtaki huyu mtu kama upelelezi hamna, basi kuna ukomo wa upelelezi, sababu wenzetu Uganda wao wana siku 120 kwa makosa ambayo kwa mahakama za chini anashtakiwa makosa ya chini. Unaona? Hapo tu Zanzibar, hapo jirani Zanzibar tu, wenzetu wa Zanzibar, sheria yao upande wa Zanzibar ni kwamba ikifika miezi 6 kama kesi haijaanza kusikilizwa kwa sababu hakuna ushahidi au upelelezi haujakamilika, basi mahakama itolee mbali, tupilie mbali au ifute kabisa hiyo kesi. Ila kwa upande wa Tanzania bara kumekuwa bado kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo bado tunatoa wito, ndio maana tumeongea na wahariri hapa, pamoja na mambo mazuri ambayo yapo, basi kuwe kuna huo ukomo wa upelelezi kukamilika. Jambo lingine ambalo kubwa zaidi ni kwamba miswada hii ambayo inaletwa kwa wadau kwa ajili ya kutoa maoni, ni vizuri basi tupewe muda wa kutosha. Kwa mfano mswada namba 7 tumepewa muda mzuri sana tangia ilikuwa ni mwezi Novemba 2021 mswada uliletwa, wadau tukauchambua, tukaangalia na baadaye tukaenda kuwasilisha maoni. Lakini kwa huu mswada wa kuzuia utakatishaji fedha haramu, huu kidogo tulipata changamoto kwa sababu ni mswada ambao wito wa kamati ya bajeti umetolewa tarehe 4 Februari ili tarehe 5 ndio tukatoe maoni. Kwa hiyo mnaona ni kwa namna gani tulipata hiyo changamoto. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni siku kwa ajili tu ya kupeana hayo mafunzo ya kama feedback, lakini pia taarifa kwamba kuna mambo mazuri yamepitishwa, lakini bado kuna hizo changamoto ambazo zinahitaji sana kuweza kufanyiwa kazi, hususan hiyo miswada inayoletwa kwenye hati ya dharura basi kidogo ipungue, au kama vipi ikiwezekana zaidi hiyo hati ya dharura inaweza ikafikiriwa ikafutwa kabisa, sababu siku moja kweli kwa wadau kuweza kujadili mswada mkubwa. Mnafahamu miswada mingine ni kama kitabu ina peji karibia 30, ni ngumu saa nyingine kuweza kutumia muda huo na kutoa maoni ambayo yanaweza yakawa yameshiba. Lakini zaidi Kwenye hii miswada yote kuna vitu ambavyo vimependekezwa, kuna kamati ambazo zinaanzishwa za kitaifa. Kwa hiyo tunasema pia kuzingatia mahitaji, kwa kuna ushirikishwaji mkubwa wa makundi mbalimbali, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake, basi wasisahaulike wakati tunatunga hizi sheria. Na uzuri angalau kwa kamati zimekuwa zikitusikiliza, hizi kamati za bunge, hivyo vifungu wanaendelea kurekebisha kwenye kila sheria ambazo zinakuja. Kwa hiyo ni wito ambao tunaendelea kutoa. Kwa hiyo naamini kwamba wahariri watakuwa ni sehemu nzuri ya kitu ambacho wamepokea leo na wao kupeleka katika jamii. Pia tukijadiliana na taasisi mbalimbali za serikali kwamba kuna haja ya kubadilisha mfumo mzima wa kijinai. Sasa hivi kuna mradi unaendelea mkubwa wa kubadilisha huo mfumo wa kijinai, lakini bado haujafikia hadi malengo, sababu mradi wenyewe kwanza haujaisha, lakini kwa kuna mabadiliko madogo madogo ambayo yanaendelea. Sasa kwa mfano kama ugaidi, hii ni tuhuma kama zilivyokuwa tuhuma nyingine. Kwa hiyo ni kosa ambalo mtu anaweza akatuhumiwa nalo. Basi kama ametuhumiwa nalo, basi ifuate taratibu, lakini taratibu za kisheria ndio tunazozungumza. Sheria zisiwe sheria ambazo zinamuumiza mtu kwa sababu tu ametuhumiwa. Iwe sheria ambayo inampa nafasi hata mtuhumiwa pia na yeye kupata haki zake nyingine, kwa sababu unaona kwa mfano kama labda watu wamekaa miaka miwili mitatu kwa tuhuma na baadaye wameachiwa kwa sababu hamna ushahidi. Hii kidogo inaweza ikaleta athari kisaikolojia kwa watu, lakini pia kiuchumi na jamii inaonaje watu kama hao. Kwa hiyo ni jitihada, nikijibu, ni jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika kwa muda mrefu, tumezifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba kwa kosa la namna lolote basi kuwe kuna taratibu nzuri za kisheria zitakazoweza kutoa haki kwa pande zote mbili, anaotuhumiwa na yule ambaye amefanyiwa hilo kosa, ila isiwe na mkandamiza tu mtu mmoja kwa sababu ni tuhuma hadi pale itakapothibitika na mahakama.